Katika Kristo niwatakie tena heri na baraka nyingi kwa adhimisho la sherehe hii ya Bwana wetu Yesu Kristo Mfalme. Ni sherehe ambayo inafunga safari yetu ya mwaka wa kanisa, Jumapili hii ya 34, na Mama Kanisa anaturudisha tafakari safari nzima ya mwaka ambayo ni safari ya maisha yetu, kwamba katika mwaka mmoja ya kanisa limeweza kumweka binadamu kutafakari safari nzima ya ukombozi, uumbaji, anguko na kazi kubwa ya ukombozi. Na Jumapili ya leo kwa namna ya pekee inayaweka hayo yote pamoja. Katika somo la kwanza, Nabii Ezekieli anatuonyesha jinsi ambavyo anguko la wazazi wetu wa kwanza halikuacha matumaini yoyote kwetu. Ezekieli anasema wamepotea, wametawanyika. Hayo ndiyo yalikuwa matokeo ya anguko. Na ukweli kuhusu dhambi ya Adamu na Eva ambayo sisi tumeirithi katika utimilifu wake ilikuwa ni kupoteza urafiki, kupoteza hadhi, kupoteza tunu hii ambayo Mungu alimuumbia binadamu. Na ni tunu gani? Ufalme ambao Mungu aliumba kwa ajili yetu, kukaa naye milele, kufurahi katika utukufu wake. Anguko halikuacha chembe ya kwamba tunaweza tena sasa tukawa washiriki wa ufalme huo. Lakini kati ya vitu ambavyo havikupotea ni upendo wa Mungu kwa uumbaji wake. Upendo huu unabaki, na ndio huu ambao tunausikia katika somo la kwanza. Anasema basi katika hayo yote mimi mwenyewe nitawatafuta kondoo wangu. Lakini Ezekieli anaongea katika hali ya Mungu ambaye ni Mungu mwenye masikitiko, Mungu ambaye anaona na huruma yake kwa hawa binadamu aliowapenda. Nitawatafuta. Anamjua binadamu amepotea kiasi cha anasema hana lolote isipokuwa mawingu na giza. Anasema hata huko nitawatafuta mwenyewe na nitawalisha na kuwalaza. Safari ya anguko la mwanadamu lilitumia nguvu kubwa kubwa sana, lakini kwa bahati mbaya alichokitafuta ndio kile kile ambacho Mungu alikuwa amemwandalia. Shetani anapomdanganya Eva, mshawishi, anamwambia mtakuwa sawa na Mungu, mtaurithi ufalme wake, mtaingia katika ufalme wake. Hii ndio kuwa sawa na Mungu, na ndicho ambacho Mungu alikuwa amemuumbia binadamu, lakini sio kwa njia ambayo Adamu na Eva walitaka kupitia, ya maasi, ya mapinduzi, ya kunyang'anya, ambayo ilikuwa ni njia ngumu na haiwezekani katika hali yao kama viumbe, na ndio maana wamepotea. Katika somo la Injili, Kristo anaonyesha jinsi ambavyo Mungu alimuumbia binadamu ufalme huo kwa njia nyepesi kabisa: haki, upendo na amani. Na ni ufalme ambao tayari Mungu ameumba ndani ya binadamu mwenyewe, kwa sababu amempa mbegu hiyo ya kuweza kutambua kazi ya uumbaji wa Mungu ndani yake mwenyewe, na nguvu hiyo anaibeba binadamu. Kwa hiyo katika safari hiyo sasa Kuumbwa na anguko, anakuja Kristo kurudisha hali ile ambayo Mungu amemuumba na kuipenda kwa binadamu. Na ni binadamu amuone binadamu mwenzake ndani yake, na katika safari ya ubinadamu ndani ya binadamu mwenzako kumuona Mungu, kumuona Mungu. Njia hiyo inakuwa ni nyepesi kiasi kwamba hata sisi wenyewe tunashangaa, hata sisi wenyewe tunashangaa, Bwana, ni lini mimi nilipokuona u mgonjwa au kifungoni au una njaa au uko uchi, ni lini? Anasema yale uliyowatendea. Kwa kifupi, ni yale ulioishi kulingana na mpango wa Mungu. Na kinyume chake, kile ambacho tumekifungua sisi wenyewe kwa anguko, anasema bado kitabaki, kwa sababu tayari tumechagua, tumependa. Amesema yale ambayo hukuwatendea, na yenyewe vile vile yanakuja katika hali ya mshangao, kwa sababu ni matunda ya anguko, ni matunda ya kiburi, ni matunda ya kutafuta sisi wenyewe kuwa sawa na Mungu, na si kupokea ule usawa na Mungu kama zawadi. Na kama tukipokea usawa na Mungu kama zawadi, tunagundua si kwa ajili yetu, ni kwa ajili ya jirani. Kwa hiyo tunapoadhimisha leo sherehe ya Bwana wetu Yesu Kristo Mfalme, ambayo tunaelezwa wazi kwamba ni kipindi ambacho vile vile kuona ambapo Mungu anakuwa yote katika yote, Kristo anapomrudishia Mungu Baba ufalme, na ufalme huu ndio sisi ambao ametupigania, ametuokoa. Mafundisho mawili makuu: ufalme wa Mungu hautafutwi kwa jasho kubwa, si wa mateso. Ufalme wa Mungu ni maisha. Kama vile tunapigania ufalme wetu hii, afya zetu. Sidhani kweli wachache wenzetu wenye mahangaiko, lakini binadamu hivi unapokaa kula chakula chako unasema hiki sasa ninakula usiku wa leo kwa ajili ya moyo wangu, hiki ninakula asubuhi kwa ajili ya mafigo, hiki nakula kwa ajili ya ini. Tumeumbwa hivyo kiasi kwamba maisha yetu yako mikononi mwa Mungu. Tukianza hata mahitaji ya lazima, chakula tunachotumia, binadamu anakaa bila chakula mezani mwako, tunaambiwa vina faida mbalimbali, vinajenga mwili, hiki kinaandaa hiki kinaandaa hiki, lakini si kazi yetu. Ameumba Mungu kwa hali hiyo, lakini ni lazima tuulishe mwili, na inageuka ni tendo la kawaida, maisha ya kawaida. Ndio ilivyo ufalme wa Mungu, ndivyo ilivyo safari yetu ya ukombozi, kwamba ni maisha ya kawaida, na ndio haya anatuambia Kristo. Lakini ufalme wa Mungu uko wazi kwa wote, hapo pana kifo, kwa sababu si ajabu ni katika tamaa ya pengine wengine kuchangia hata wazazi wetu wa kwanza wakaanguka na hata kutaka kumtoa Mungu mbinguni, kumnyang'anya kwa neno tu la Shetani, mtakuwa sawa na Mungu. Sidhani kama wangeuombea usawa na Mungu Adamu na Eva wangepindua, wangekuwa zaidi na malaika wale waovu walitenda wakageuka mashetani, walijaribu. Kwa hiyo sehemu ya pili ni hiyo ambayo ufalme wa Mungu unapokuwa wa wote, hapo ndipo tunapewa wajibu, na wajibu ni huu aliofanya Kristo.
Anakufa, anafufuka, si kwa ajili yake, ni kwa ajili yetu, ili atufungulie tena ufalme. Na hapa ndipo ambapo hata sisi sasa tunaalikwa kwamba pamoja na kuelewa ufalme huu, sisi tumebatizwa, tunapokea sakramenti na kwenda, lakini hatuendi peke yetu. Na hapo ndipo Mkristo anapopewa majukumu makubwa haya anayoyafanya Kristo. Tuna wajibu wa kuwa sababu ya wokovu wa wengine. Sala zetu, hebu fikiria muumini, ni nguvu gani unatumia kwenda kupata sakramenti ya kitubio? Ni nyepesi, lakini tunahitajika nguvu kubwa kusaidia wengine wafike pale kwa sala zisizokoma, kwa sadaka zetu, kwa majitoleo, na kuingia sasa katika haya amani, upendo kwa ajili ya kufikisha ufalme huu kwa wengine. Na kama tutaingia katika ushirika huo, ni ufalme ambao unabadilishana. Hawa kondoo anaowaokoa Kristo, kama kulingana na Ezekieli, kila mmoja ana shida yake. Wako walio wagonjwa, wako walio na mimba, wako walioteseka, wako anasema, lakini wote. Hayo ndiyo maisha yetu. Na tukifikiria ufalme wa mbinguni ambapo Yesu Kristo ni mfalme, amekwisha maliza, kama ni deni amelipa. Hakuna binadamu anaweza kujilipia deni kwa ajili ya ufalme wa Mungu isipokuwa kujitwalia kile ambacho kimekwisha patikana kwa Kristo kwa ajili yake, na hata akaweza kumgawia jirani maombezi kati yetu. Pale Paulo anapotuambia Kristo anabaki ni mwombezi mkuu, njia kuu. La sivyo, Paulo anatuambia tunaweza kurudi kule, mauti inaweza bado ikaletwa na mtu, kama nyakati zetu. Paulo anasema kama mauti ililetwa na mtu, basi hata mwisho wa mauti, ufufuko wa wafu, kiama ya wafu imeletwa na mtu, Yesu Kristo. Anatwaa udhaifu. Lakini leo tunaonja sasa katika dunia ambayo inataka kugeuza tena hali hii, kutoleta amani katika familia. Ni kama kumrudisha Kristo tena msalabani baada ya ufufuko. Unyimaji wa haki mapumziko, na unaanza katika hatua ndogo kabisa. Watoto wananyimwa haki, na mara nyingine wananyimwa katika mazingira ambayo ndilo tumaini lao pekee ndani ya familia. Ananyimwa elimu, ananyimwa maandalizi. Sasa hivi tunanyima hata hali ya kujitambua. Unamzaa mtoto halafu ni kama naongea kuwa mtoto au mtu mzima, unajua mwenyewe. Inaanzia hapo, anaachwa. Na ndio maana sasa mnakwenda mpaka mnatetea hata kujifahamu kama ni wa kiume au wa kike, unajua mwenyewe. Si urithi tena, si tunu, si zawadi ya kuwagawia watoto, atachagua mwenyewe. Tumefikisha dunia hapo. Kwa hiyo ndugu zangu, ni sherehe ambayo Mwenyezi Mungu anatupa faraja kwamba ufalme huu umeumbwa kwa ajili yetu sote, na mapambano yetu ni sote kuingia katika ufalme. Kwa njia gani? Hii anayotupatia Kristo.
Nijiulize, kwa nini ninaingia katika ufalme wa mbinguni na kutoka? Nimekuwa ni wa kuingia na kutoka, tena kwa mambo mepesi, kwa tamaa, tamaa ya mali, tamaa ya cheo. Ni kwa nini tusifanye safari yetu ndani humo na huyu ambaye tayari amekwisha jitoa kwa ajili yetu? Anasema ameweka kila kitu chini ya miguu yake, na adui wa mwisho hata mauti ameweka chini yake. Lakini leo mauti ndio pengine inayofanya hata tunasababisha mauti. Watu wanauana kwa hisia, kwa kutafuta nafasi, kwa kutafuta vyeo. Na mauaji ya kimwili pengine ni kidogo, lakini mauaji ya kidhamiri, unamuua mtu dhamiri yake. Ni wangapi tunaua dhamiri za wenzetu? Haya yanatokea, haya mauaji hayo makubwa hayo ya dhamiri yanatokea hata ndani ya familia. Baba anamuua mama kidhamiri kabisa, mama anamuua baba kidhamiri, wazazi wanaua watoto kidhamiri, mbali na yale mengine ambayo yanaendelea hata kugusa sasa uhai wa mwili. Je, si kurudi katika uasi na kutafuta kuingia mbinguni kwa nguvu yetu? Kwa sababu tumeyafanya hayo, bado tunang'ang'ana kuingia mbinguni, tunasali sana, na wengine humo katika sala tunawekeza hata chuki. Mungu namuombea limpate kwenye sala, limpate nani? Hivi akitokeza akakuuliza nani, unaweza ukalionja hilo unalotaka limpate? Lakini tunafanya hayo. Aliyechukua viatu vyangu Mungu nampatilize viatu. Inauma ndio, lakini Kristo anatuonyesha ni pamoja na msamaha. Kumbe ni sherehe yetu, ndugu zangu, tumshukuru Mwenyezi Mungu na tumuombe daima atufungulie uelewa huo, kuelewa urahisi wa kuingia katika ufalme wake. Ufalme wa mbinguni unaotafuta huko kwa jirani yako ni kwenda kuchukua kwa huduma hizi ambazo Kristo anatuonyesha, kujisahau kwa ajili ya jirani, na ukajikuta huyo jirani amejisahau kwa ajili yako, tayari mmebadilishana. Wewe unaweza ukamwombea mtu, kumbe na yeye ndio anakesha usiku kucha anakuombea. Mbadilishano huo upo na ni siri ya Mungu, lakini ufalme wa mbinguni ni uhalisia. Tumwombe Mungu atujalie maisha yetu, safari yetu ionje harufu hiyo ya ufalme wa mbinguni, na inapatikana katika mazingira na maisha yetu ya kila siku. Tumsifu Yesu.